Bwana mtazamaji, bila shaka ujambo popote pale ulipo, karibu sana katika dondoo za magazeti. Leo ni tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2021. Karibu sana katika dondoo za magazeti, tuangalie kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi mwangu nimekamata gazeti Mwananchi, lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima, ninalo gazeti Jamvi la Habari, lakini pia ninalo gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo pamoja na burudani. Endelea kuitazama Gadi TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kuendelea kucomment na kisha kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka Gadi TV. Mimi naitwa Nanyaro. Moja kwa moja tuanze kutazama dondoo katika magazeti haya kwa siku ya leo. Nianze na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi iliyopewa kipaumbele asubuhi hii inasema madeni ya serikali tishio kwa wastaafu. Madeni ya serikali tishio kwa wastaafu. Mbunge asema sababu ni kutolipwa mafao kwa wakati. Jenista akiri serikali kudaiwa na mifuko ya hifadhi. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema watumishi halmashauri kortini kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 400. Wakati huu watu bado wanaendelea kuiba. Habari imeandikwa hivyo mtazamaji katika gazeti hili. Watumishi halmashauri kortini kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 400. Habari inapatikana katika gazeti hili. Lakini pia nikiachana na habari hiyo, nitazame habari nyingine nikiwa bado nimeendelea kulishikilia gazeti hili la Mwananchi. Chanzo serikali kukataa chanjo ya korona. Chanzo serikali kukataa chanjo ya korona. Habari imeandikwa hapa kwa uzuri kabisa, ikiwa inaonyesha pia baadhi ya wananchi wakiwa wanaonekana katika picha wakiwa wamevalia maski ama barakoa katika habari picha. Lakini pia madaktari wakatwa mishahara kwa kifo cha mjamzito. Habari ukurasa wa 3. Madaktari wakatwa mishahara kwa kifo cha mjamzito. Habari inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii. Habari nyingine nasema sakata mashehe wa Uamsho sasa laibukia bungeni. Habari imeandikwa katika gazeti hili. Sakata mashehe wa Uamsho sasa laibukia bungeni. Habari imeandikwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Jinsi fedha zinavyovunja uhusiano. Habari imeandikwa hivyo, jinsi fedha zinavyovunja uhusiano. Habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Jipatie nakala yako na kisha usome jinsi ambavyo fedha zimekuwa zikivunja mahusiano ya watu katika ndoa nyingi pengine ama katika mahusiano mbalimbali. Lakini pia niachane na gazeti Mwananchi sasa ni likamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Usajili nyumba zote unakuja. Usajili nyumba zote unakuja. Habari inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sababu wanaume wenye VVU kufa mapema yatajwa. Sababu wanaume wenye VVU kufa mapema yatajwa. Ni katika gazeti la Nipashe, jipatie nakala yako ili usome kwa umakini kabisa. Sheria ya ndoa sasa kufumuliwa. Habari imeandikwa hivyo, sheria ya ndoa sasa kufumuliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia niachane na taarifa hiyo, nitazame taarifa nyingine. TAKUKURU kuchunguza malipo kipimo cha mkojo. Habari inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Bila shaka huko kuna jambo ambalo limefanyika ambalo sio sahihi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe inasema Gwajima aliamsha dude bungeni. Gwajima aliamsha dude bungeni. Habari ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, hii ni Gadi TV na unaendelea kutazama dondoo za magazeti.
Tuko tunaendelea kukujuza kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali. Katika habari picha inawaonesha wananchi mbalimbali wakiuaga mwili wa aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega ambaye aliagwa hapo jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe inasema jengo lililoporomoka la ponza vigogo Zanzibar. Jengo lililoporomoka la ponza vigogo Zanzibar. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa niliweke kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele hapa imeandikwa ipeni TARURA fedha zaidi wasema wabunge. Ipeni TARURA fedha zaidi wasema wabunge. Habari ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yakaribisha maombi maeneo mapya ya utawala. Habari imeandikwa hivyo. Lakini pia hukumu mabaraza ya ardhi kuandikwa Kiswahili. Habari inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Hukumu mabaraza ya ardhi kuandikwa Kiswahili. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Habari Leo. Anaonekana hapa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine inasema Jafo achachamaa kodi ya majengo. Jafo achachamaa kodi ya majengo. Habari inaonekana hapa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika habari picha, mtazamaji, unaona mbele yako hapa anaonekana spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, lakini pia anaonekana waziri wa elimu hapa, lakini pia anaonekana mbunge wa jimbo la Mtama Nape Moses Nnauye, anaonekana pia mbunge wa jimbo la Kawe, lakini pia anaonekana Juliana Shonza ni mbunge pia huyu na anaonekana katika habari picha. Niliweke kando gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa ni tazame katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inasema miaka 44 ya CCM yatikisa kila kona. Miaka 44 ya CCM yatikisa kila kona. Mwenyekiti wa UWT asema chama kimebeba ajenda za wanawake. Mzee Makamba aibuka mpongeza JPM. Wasomi wasema ni taasisi imara. Habari ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia habari nyingine inasema sheria ya ndoa kufanyiwa marekebisho, ni katika gazeti hili. Lakini pia nikitazama habari nyingine katika gazeti hili inasema maonesho ya kihistoria ya CCM kufanyika leo Dodoma. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti Uhuru. Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa katika maadhimisho yake ya miaka 44 tangu kuzaliwa kwake ama tangu kuasisiwa kwake. Na chane na gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Jamvi la Habari inasema marasi wamlilia rasi Arusha wakiongoza mamia kuaga. Habari ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine inasema kazi inaendelea na JPM, ujenzi jengo saratani Mwanza kuokoa maisha. Habari inaonekana hapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia nikitazama habari nyingine inasema hali kisiasa, amani imeimarika kuliko wakati wote, asema Kabudi. Unaweza ukasoma na ukafahamu pia moja kwa moja kuhusiana na hicho ambacho amekieleza Kabudi. Na sasa mtazamaji, nimehitimisha katika kurasa za mbele asubuhi hii, nigeuze kurasa za nyuma ambako kunaandikwa zaidi habari za michezo pamoja na burudani. Nianze na gazeti Uhuru, ukweli daima. Simba kutangaza utalii kimataifa. Habari imeandikwa hivyo, inaonekana hapa, inaonekana Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia Barbara Gonzalez ambaye huyu ni CEO katika klabu ya Simba, wakiwa wameshikilia jezi ya Simba ambayo imeandikwa Visit Tanzania. Ambalulu Humtoi kwa Zuchu, habari imeandikwa hivyo. Lakini pia Martha Mwaipaja atupa kombora, habari inamuonesha hapa mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Lakini pia habari nyingine inasema Gigi afunguka kuhusu Vogi, habari imeandikwa katika gazeti Uhuru. Lakini pia nikitazama habari nyingine inasema BMT yatahadharisha viongozi, ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia nitazame gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za nyuma nasema Ngorongoro ya ikamia Uganda leo, habari ukurasa wa 23. Lakini pia Simba yaibeba Tanzania, habari imeandikwa hivyo pia. Fiston kukiwasha, lakini pia Gomez akili yote Yanga, habari ni katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo na burudani. Nilipishe sasa gazeti Habari Leo, nitazame gazeti Nipashe kurasa za nyuma imeandikwa Madridi ya mtaka Ramos kufunguka, habari imeandikwa hivyo pia. Gomez aipigia hesabu Yanga, Mfaransa huyo anataka kuondoa tofauti ya pointi zilizopo dhidi ya watani wao. Habari inapatikana katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Niliweke kando sasa gazeti Nipashe, nikamate gazeti la Mwananchi. Kaze amrejesha Carlinhos, habari namuonesha hapa HB huyo wa Kireno Carlos Carlinhos Fernandes Guimares Carlinhos akiwa anaonekana hapa katika habari picha ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Mabao ya vichwa yaitesa Simba, habari ni katika gazeti la Mwananchi. Lakini nitimishe hapa na gazeti Mwanaspoti, ili ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Fiston jamaa wepesi, Kaze afichua ishu yake na Simba Sports Club, habari ni katika gazeti hili la Mwanaspoti. Naonekana hapa exclusive, bila shaka ameeleza kwa undani kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia EPL leo Jumamosi, Aston Villa versus Arsenal ni saa 9:30 alasiri Villa Park, mechi itapigwa hapo. Lakini pia Simba yapewa ratiba kibabe, wapige hesabu zao kijanja. Lakini pia Kagere yeye na kiatu tu, habari inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kurasa za nyuma habari imeandikwa hapa, pumzi imekata. Anaonekana hapa Jurgen Klopp pamoja na vijana wake wa Liverpool, ikiandikwa pumzi imekata. Bila shaka ni kutokana na msururu wa matokeo ambao umekuwa sio mzuri katika kikosi cha majogoo wa jiji la London, Liverpool. Nimehitimisha hivyo katika dondoo za magazeti asubuhi hii, mtazamaji wa Gadi TV, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2021. Fika katika vibanda vya magazeti, jipatie nakala yako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi, ufahamu kile ambacho kimeandikwa. Mimi ni Michael Nanyaro. Endelea kuitazama Gadi TV. Usisahau pia kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa kupitia Gadi TV.